Mtazamaji wa Mapi African Channel, tupo Tanzania, maeneo mazuri sana. Hii ni wilaya ya Kilolo, iko mkoani Iringa, na kwa bahati nzuri nimekutana na mwenyeji kabisa wa maeneo haya ambaye alikuwa anatoka kwenye shughuli zake huko na atajitambulisha vizuri mheshimiwa huyu kwa sababu ni mwenyeji, lakini pia ana kijana wake ambaye anafahamika sana hii nchi, ambaye ni kiongozi wa moja ya wilaya hapa Tanzania na anafanya vizuri kwa kweli. Nimefurahi sana kukutana na huyu mzee, atajitambulisha vizuri. Hapa tulipo ni eneo fulani hivi lina habari zake zinafahamika fahamika Tanzania. Tuko kwenye junction ya kwenda shule ya sekondari Udzungwa na shule ya hawa masista wa misionari wa Consolata ile ambayo inafahamika pia kwa jina la Nyota ya Asubuhi, ambako walikuwa wanasoma wale mapacha ambao walikuwa wameungana miaka fulani iliyopita, ambao kwa bahati mbaya walisha fariki, walishaga dunia. Mungu aziweke mahala pema peponi roho zao. Kwa hiyo hii ndo junction ya kwenda Nyota ya Asubuhi shuleni. Ukipita Nyota ya Asubuhi unaenda Udzungwa, huku unaendelea kwenda maeneo mengine ya Idete na wapi na wapi. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana, mwenye maeneo yake anayeyafahamu vizuri yuko hapa. Kwanza mzee wangu, ningeomba ujitambulishe na uambie watazamaji wewe hapa unajishughulisha na vitu gani?
Asante.
Karibu sana.
Mimi naitwa Laban Zakaria Kihongosi.
Alright. Hiyo Kihongosi ukisikia tayari unajua kuna kitu kinakuja kuja hapo. Kuna vitu, picha fulani unaipata Kihongosi. Okay.
Ndio.
Naam, chifu. Hapa unafanya shughuli gani? Au sasa hivi nimekutana na wewe umetokea kwenye shughuli gani?
Hapa nimetoka eneo moja linaitwa Likong'ome.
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 Okay.
Eneo ambalo ni mashuhuri sana kwa ajili ya miti.
Kwa ajili ya miti.
Ya mikaratusi.
Okay.
Pamoja na hizi cypress kwa ajili ya mbao.
Okay.
Pamoja hizo mikaratusi ni kwa ajili ya mirunda, nguzo za umeme, pamoja na kuni, pamoja na mbao.
Okay. Mikaratusi ni hii ya nguzo ambayo ni eucalyptus kwa jina lingine.
Hii ya nguzo. Yes.
Hii hapa hii.
Ni hii hapa unayoiona.
Kwa hiyo unaiona hata hii huku hii.
Hata hii huku,
Hii ni mikaratusi. Kwa hiyo hata huko ulikotoka ambako umesema kunaitwa Likong'ome.
Likong'ome.
Kuna limwa miti hii na ile mingine mipaini ile.
Mipaini nayo inalimwa pia huko.
Aha.
Kwa hiyo ni option tu, mtu akipenda kulima hii mikaratusi analima, akitaka alime hiyo mipaini au cypress analima.
Aha.
Yeah.
Okay. Na hapa tulipo najua ni watu wengi wanafahamu kama Dabaga ama Kidabaga. Sasa ningependa utuelezee kwa sababu nafahamu haya maeneo, hapa tulipo haswa panafahamikaje?
Hapa tulipo panaitwa Ifuo.
Ifuo.
Ifuo iko ndani ya Dabaga.
ambayo iko ndani ya Ndani ya Dabaga.
Yeah.
Okay.
Na panaitwa Ifuo specifically kwa eneo hili kwa maana hii kwamba ni eneo la mwekezaji mmoja ambaye toka enzi alikuwa amewekeza, walikuwa wamewekeza hapa, hata alivyokufa yule wa mwanzo, basi na wenyewe jina nimewasahau, wamewekeza katika eneo hili la Ifuo, japo hawajaanza rasmi kupa develop.
Katika eneo hili. Aha.
Kwa hiyo wamewekeza hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna miti, kuna matunda ya peasi, kuna mbao ziko pale mbele ambazo watu wanapewa miti humu ndani wanachana chana, lakini mwekezaji kamili bado
Naona kuna matunda mapeasi hayo. Mbao pale, yes. Aha. Hajaanza shughuli zake.
Hajaanza shughuli zake. Na hata wenyeji pia wamepewa maeneo humu kwa muda tunaposubiri mwekezaji aje aanze mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo wanalima mahindi humu ndani kwa wingi sana.
Aha.
Kwa hiyo kwa namna fulani inasaidia hata wananchi wa kijiji cha Ilamba na wananchi wa kijiji cha Kidabaga kupata mazao humu tunapoendelea kusubiri mwekezaji aje aanze shughuli.
Okay. Aha. Aha, kwa hiyo hii Dabaga kuna kijiji hapo juu cha Ilamba, alafu hichi cha hapa chini ni Kidabaga.
Hili jina Dabaga.
Dabaga, maana mjini huko,
Jina Dabaga ni jina pana lenye vijiji zaidi ya 20-30.
Okay.
Ilamba ni kimojawapo ambacho ndio kijiji chetu sisi.
Aha.
Ni kimojawapo. Lakini vinaanzia kuanzia Lusinga.
Okay.
Tunakuja Ilamba. Tunakuja hapa ambapo ni Ifuo.
Okay.
Alafu tunakuja Kidabaga huko huku mbele unakokwenda.
Kidabaga. Okay.
Kuna Ng'ang'ange.
Okay.
Kuna Kuna Kimala, kuna Idunda, huko Masisiwe, Kote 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 huku.
Boma la Ng'ombe. bado kuna kama Masisiwe huko pia, Masisiwe. Kuna Itonya kule juu.
Ewa, kote huko ni Dabaga.
Ni Dabaga.
Lakini kuna vijiji ndio hivi nilivyovitaja.
Aha. Kwa sababu mtu akiwa Iringa mjini kwa mfano, huku juu kote anasema kule ni Dabaga.
Dabaga.
Huko kote Dabaga.
Ewa.
Aha, mpaka Mtitu kule wengine wanapaita Dabaga.
Mpaka Mtitu, sahihi kabisa.
Aha.
Ni vijiji vingi kabisa.
Okay. Kwa hiyo apart from miti, hapa wananchi wa maeneo haya wanajishughulisha na nini kingine?
Zaidi ya miti ambayo kama matumizi yake nafikiri nimekuelezea, ni wakulima wakubwa wa mahindi, maharage, kabichi.
Aha. Okay. Naam. Aha. Okay.
Hata utakavyokuwa shuka kama naenda Udzungwa sekondari kwa kibao hiki kilichoandikwa hapo, hapo chini utakuta kabeji nyingi kabisa.
Hivi kabechi pia wanalima huko? Aha. Ah, alafu hivi Udzungwa unafahamu imeanza mwaka, ni shule moja ya zamani sana hii Udzungwa.
Ziko hapo chini. Yeah, ni ya zamani japo sikumbuki ni mwaka gani hasa ambapo imeanza, lakini ni shule ya zamani.
Aha.
Ni katika shule za mwanzoni mwanzoni baada ya zile za Idete zilizokuwa za makanisa.
Okay.
Sasa za serikali ndio baadaye zikaja hizi Udzungwa.
Udzungwa. Maana ni shule moja nzuri na iko sehemu nzuri. Wanafunzi kule nafikiri hawawezi kutoroka kirahisi.
Kwa kweli sio rahisi.
Kwa sababu unatoroka uende wapi?
Ni kweli kabisa. Lazima utoke kule kote, utoroke uje upande gari hapa.
Sababu utoke kule mpaka ufike hapa.
Kitu ambacho alafu njiani hapo pana walinzi pia ambao wanawaona wanavyotoroka.
Ah, ni yani
Sio kitu rahisi sana.
ni shule moja nzuri. Kwa mtu akipata mtoto wake amefaulu kwenda, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa na mtoto wake anasoma kule, nikafika siku moja. Kiukweli nilifurahi. Kwa hiyo ukisikia mtoto wako amechaguliwa shule ya Udzungwa kwenda advance au O level, kwani ipo siku hizi?
Kuna O level na advanced.
Kuna O level na advance eh?
Ndio.
Aha, kwa sababu yule alikuwa amekuja advance.
Yeah.
Kwa hiyo ambao wanatazama makala hii, ukiona mtoto wako amepangwa Udzungwa, basi atakuja hivi, atashuka, atakula Mwafrika ama nini zile, anashuka hapa, anaingia shuleni kule.
Ndio. Anaingia shuleni na usafiri hapa huwa unakuwepo wa boda boda.
Ehe. Kuwapokea boda boda.
Boda boda, yani wakishajua tu kwamba shule zinafungua au zinafunguliwa, zinapofungua maana yake wanashuka hapa.
Ah, wanapokea wana aha,
Wakishuka hapa wanapanda boda boda, wanafika shuleni hapo kwa urahisi kabisa.
wanakwenda kule.
Na wanapofunga wanawaita tu, jamani tunafunga, wanaenda pale, wanawachukua, wanawaleta hapa, wanapanda mabasi.
Okay.
Wakati mwingine hata mabasi mengine madogo madogo haya, vikosta hivi na nini, wakisikia tu wanafunga, basi wanakuja hapa, wanaenda mpaka shuleni pale.
Aha. Vinakuja kuchukua, wanakuja kuwasubiria. Ah, okay.
Wanawachukua, wanawapeleka mpaka Iringa mjini.
Alright.
Yeah.
Sasa mzee wangu, wewe inakuwaje najua mtoto wako ni mkuu wa wilaya. Wewe kwa nini usikae tu nyumbani unaamua kujishughulisha tena na shughuli kama hizi? Kwa nini usikae ukala tu matunda ya kijana wako yule? Huyu kwa taarifa tu ni kwamba ni baba mzazi wa Kenan Laban Kihongosi. Kama ulivyosikia jina lake, yeye ni Laban Kihongosi. Kwa hiyo huyu ni baba mzazi wa kiongozi kijana na shupavu machachari kweli kweli, mkuu wa wilaya ambayo iko ni Songwe Mbeya huko Momba, wilaya ya Momba, Kenan Kihongosi.
Momba. Momba.
Huyu ndio baba yake mzazi. Kwa hiyo najaribu kujiuliza kwa nini asikae akala labda matunda ya mtoto wake tu, anahangaika tena saizi kulima huko na nini na nini. Kwa nini mzee wangu?
Na kushukuru sana kwa hilo swali.
Naam.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimewapata watoto wengi kama 9 hivi.
Watoto 9.
Watoto 9.
Okay.
Kenan ni mtoto wangu wa 3 kuzaliwa.
Okay. Alafu nahisi atakuwa amerithi kwa sababu yule jamaa anapiga kazi sana. Kuna wakati fulani alikuwa anaendesha darasa la kufuga kuku na kuangua mayai, kutengeneza na zile tray za kuangua mayai zile. Nafikiri alikuwa anafundisha mtandaoni.
Sahihi kabisa.
Kwa bahati nzuri nilibahatika kuingia kwenye hiyo session yake. Sijui kama ananifahamu, lakini niliingia kwenye hiyo session nikasikiliza anavyoelekeza namna ya kutengeneza zile wanaziita nini zile kama kama kabati fulani ya kuangulia mayai, yani badala ya kuku kwenda kutamia, unatengeneza kabati ile, unapanga, unaweka taa humu na humu, tray zile, unaweka umeme, unawasha taa pale, mayai yale yanapata joto, yanaangulia, unaweza kaangua mengi kwa wakati mmoja, tofauti na kuku akilalia.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo nahisi huyu atakuwa amerithi hii shughuli ya kupambana pambana kutoka kwa mzee wake.
Niseme kweli.
Ehe.
Mimi binafsi yangu kwa jinsi nilivyo.
Mhm.
Kwanza baba yetu sisi alikuwa ni mwinjilisti, mhubiri wa Injili.
Mhm. Okay. Sawa.
Lakini hakuwa anategemea mshahara wa kutoka kanisani au sadaka.
Au sadaka.
Ni mtu ambaye kwa kweli kwanza sadaka si hajawahi kutuambia kwamba leo nimepata shilingi kadhaa katika kazi yangu ninayofanya ya uinjilisti.
Aha. Okay.
Ilikuwa ni mtu mpambanaji wa shughuli za kilimo.
Okay.
Kwa hiyo na sisi watoto wake sasa hivi tumebaki 8 katika familia yetu. Tulikuwa 11, wenzetu watatu walitangulia mbele ya haki, tumebaki 8.
Ah, poleni sana.
Kwa hiyo katika sisi 8 ni wapambanaji kabisa.
Okay. Okay.
Kwa maana ya kilimo, kama hivi ni kilimo cha Miti hii yote niliyoitaja awali, sisi ni wapandaji wazuri tu wa miti kwa maeneo haya.
Miti. Okay. Na nyanya labda pia.
Nyanya hizi sisi si sana, ila mtoto wangu Kenan yeye ameingia baada ya kujua kilimo na huku ana yani huku tuliko kwanza, nimetoka kuna shamba moja la Kenan nilimpaga ambalo huwa nafika naenda nalishughulikia huko nilikosema kwa Likong'ome huko, Likong'ome huko.
Kwa sababu hiyo habari ni okay. Aha. Okay. Okay.
Kwa hiyo yeye ni mkulima pia. Kwa hiyo yeye ameopt kulima mambo ya nyanya, bamia pale Ruaha Mbuyuni.
Aha.
Huwa anajishughulisha na kilimo hicho, na mimi nimefika mara nyingi pale kuassess.
Okay. Ah, Ruaha Mbuyuni ni ukanda, Ruaha Mbuyuni ni kwa ambayo upafahamu, Ruaha Mbuyuni ni ukanda wa ni wilaya hii hii ya Kilolo, lakini ukanda mwingine ambao ni unapakana na Morogoro.
Yes. Ehe.
Njiani kabisa pale.
Njiani kabisa pale kabla hujavuka mpaka ule kuingia Morogoro.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo yeye anajishughulisha na kilimo cha namna hiyo pamoja na ufugaji.
Aha.
Kwa hiyo mimi umeniuliza swali zuri kwamba kwa nini naonekana nahangaika.
Kwa nini unahangaika? Eh?
Sasa mimi labda nikwambie tu kwamba pamoja na kwamba Kenan ana kazi, huwa naichukulia kwamba ni kazi yake ya kawaida na anahitaji kutafuta riziki ya yeye na familia yake.
Ehe. Naam. Okay. Aha. Familia yake.
Mimi namshukuru Mungu kwamba bado ameniweka hai mpaka leo. I am 69 years.
Wow, 69 years.
Yes.
Mtazamaji wa Mapi African Channel, mzee huyu anasema yuko 69 years, lakini ukimwangalia unaweza ukasema 52 hapo hivi au 48. Ehe.
Nina miaka 69, lakini namshukuru Mungu kwamba bado nina nguvu.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ambition yangu ya kwamba nizalishe hiki kinisaidie katika kuishi kwangu liko mstari wa mbele kabisa.
Ehe. Mstari wa mbele.
Sitaki, na huwa nawaambia hata watoto wangu wote kwamba right now mimi bado nina nguvu, naendelea kupambana.
Ehe. Ehe. Okay.
Sifikiri makubwa kwa sababu ya age yangu, lakini ugali wa kula mimi kwa sasa nina uwezo wa kuutafuta.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeyote anayeona anafikiria kwamba labda mzee anaweza kafanya hivyo, lakini sio lazima.
Kwa okay. Sio lazima. Kwa kiufupi mzee unasema wewe husumbui watoto.
Sisumbui kabisa watoto, yani sisumbui kabisa.
Watoto wasipokutumia kitu huachii laana.
Yani hata wakituma naona tu labda ni upendo, mtoto kakumbuka, na wabariki, asante sana, Mungu akubariki, lakini sio kwamba nimefika mahala helpless au kwa sababu wako hivi basi mimi nikae.
Ehe. Yaani unawabariki, yani yeah, unawabariki, okay. Yeah. Kwamba wasipo
Hapana, hiyo mentality sina. Napenda watoto wafanye, wapambane.
I say.
Yani sisi hatujafika popote, wao wapambane wafike juu.
Ah, mzee mmefika bwana, mko mbali sana. Watoto 9 kuwa raise unajua sio mchezo.
Ndio.
Sio mchezo kwa kweli. Yaani mimi nahisi kabisa yani hao watoto 9 kuweza kuwalea kwa sasa hivi. Ah, sio kazi ndogo. Kazi kubwa sana.
Ndio.
Naam, sasa mzee wangu labda kwa ningependa kwa sababu wewe ni mzee wetu, unaweza ukawa na ushauri gani sasa kwa sisi vijana wa Tanzania especially kuhusu shughuli hizi za kilimo?
Ndio.
Wengi hatupendi sana mambo ya kilimo.
Ndio.
Lakini tunajua ajira hizi labda za ofisini, kuajiriwa ama kujiajiri labda kwenye kazi hizi ambazo sio za mikono kama unazofanya wewe, imekuwa changamoto.
Ndio.
Una ushauri gani kwa vijana ambao labda wanakuwa wanachukua muda mrefu sana kutafuta kazi zingine ambazo labda wamesomea ambazo hazipo, maybe wanaweza kuja kuingia huku mashambani wakafanya hizi shughuli za kilimo? Una ushauri gani kuhusu mambo haya ya kilimo na vijana wa sasa?
Asante. Kwanza nianze na upande wa ajira.
Ehe.
Ajira kwa mtazamo wangu mimi
Mhm.
ni kwamba taifa linasonga mbele,
Okay.
lina create mambo mapya mengi.
Sawa.
Vijana wanatakiwa wasome, waingie katika hizo system za mambo mengi ambazo taifa linatengeneza, lakini waingie wakiwa ni wataalamu wazuri ili waweze kusaidia taifa, wote tuweze kusonga mbele kiutaalamu.
Okay. Mbele. Yes. Okay.
Lakini wengi unakuta wapo wapo tu, wapo wapo tu, hata vijijini humo unakuta vijana wengi wako kijiweni, vijiweni humo, anaangalia tu siku ipite aende kwa mzazi wake akale chakula asubuhi, unamkuta tena bado yuko kijiweni, hayuko ile na nguvu ya kuweza kushughulika sana katika masuala haya tunayoshughulika sisi.
Ehe. Okay.
Hey, sasa nimesema taifa linatakiwa lisonge mbele kwa kucreate na yani ajira kwa vijana ambao Wanachipukia kwa sasa.
Aha. Okay, sawa.
Lakini kwa upande mwingine hawa vijana wa sasa,
Naam. Yaani sisi vijana wa sasa.
ninyi vijana wa sasa mnatakiwa muelewe wazazi wenu walikotoka.
Kabisa.
Enzi zile za nyuma kule wazazi walikuwa wana himaya za maeneo makubwa.
Yes. Naam. Okay. Kabisa.
Himaya utasikia mlima huu kuanzia hapa mpaka na ule na ule mwingine ule ni mlima wa mzee fulani, kuanzia pale wa mzee fulani, kuanzia hivyo hivyo waligawana maeneo kama hayo.
Ni wa fulani. Yes. Okay.
Sasa jinsi ambavyo muda umezidi kwenda, yale maeneo yamekuwa hayawi developed kwa sababu vijana ambao wapo kwa sasa hivi interest yao haiko huku,
Naam. Okay. Haiko kule.
haipo huku.
Okay. Wengi tuko kwenye kubeti sasa hivi.
Alafu wanaona kama vile shughuli za kilimo hizi kama ni ajira za watu ambao hawajasoma, sorry, ambao hawajasoma.
Hawajasoma labda. Haina shida.
Lakini nikwambie tu kwamba shughuli za kilimo zinalipa kwa sababu unakuwa ile himaya waliokuwa nayo wazee kipindi kile ndio hiyo ambayo unakuwa nayo wewe sasa.
Naam. Kwa hiyo inatakiwa pale walipoishia wazee uendeleze.
Uendeleze, upadevelop tena kwa teknolojia sasa mpya.
Ehe. Okay.
Wazee wetu walikuwa wanakata miti kwa mapanga, kama hili panga mimi nilikuwa nalifanyia kazi fulani, lakini wenyewe walikuwa wanakata miti kwa mapanga.
Okay.
Sasa hivi kuna machainsaw.
Faster tu mtu anakuja kama hizi
Fast, mtu anaweza kapiga eka moja kanakata miti ile kwa siku moja tu kwa kutumia kukatakata na chainsaw.
anamaliza.
Kuchana mbao walikuwa wanachana kwa nini? Kwa mikono, msumeno ule wa hivi.
Msumeno ule namna hii. Yeah.
Lakini sasa hivi ukiweka mashine hapo mbao 300 kwa masaa tu, yani ni kitu rahisi tu.
Unapitisha tu nani? Una shanti unaona kama wale wamepandisha wanapeleka pale.
Kama wale unaweza ukakuta mzigo kama ule ambao 800 mia ngapi ule ni wa siku tatu tu.
Okay.
Wakati wao walikuwa ni miezi wanachana hizo. Kwa kuna simplicity katika masuala ya kilimo pia.
Okay.
Na ile sasa hivi kuna hii kitu ile waliokuwa nayo wazee wanaita hili ni eneo la fulani, hili la fulani. Sasa hivi taifa linashughulika na kurasimisha ardhi.
Okay.
Kwa hiyo unaporasimishiwa ardhi ukaambiwa hii ni ardhi yako, maana yake sasa unaweza ukaitumia ile ardhi kwa mazao yaliyoko pale, ukaenda hata benki ukachukua ukaambia jamani, ninayo hii hapa.
Inatakiwa uiendeleze. Okay, ukaonyesha hati ile eneo langu, wakaangalia mali.
Ukaonyesha hati wakathaminisha pale, unaweza ukahitaji kiwango chochote cha pesa ambacho unaweza ukakitumia sasa kwa shughuli zingine pia za maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi kama mzee, yani naona kabisa kwamba vijana ninyi msichoke kurudi nyuma nyumbani, kurudi nyumbani alafu kuona wazee wana nini.
Naam.
Sisi tutakufa kesho.
Okay.
Kwa mfano mimi nafikiria nikifa kesho, kama wanangu hawajui ninachokifanya huku, ndio kimepotea hiyo.
Ndio kimepotea.
Ewa.
Kwa hiyo mzee ametushauri hapa kwamba tukumbuke kurudi kule tulikotokea, tuanzie pale wazee wetu walikoishia, kwamba wao wamepambana kwa teknolojia iliyokuwepo, wameweza kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tusikate tamaa ama tusikae tukawa tunafanya hizi betting tu, tuko mtandaoni muda mrefu, Instagram, tunaangalia maisha ambayo sio ya uhalisia, sio halisia kabisa, ambayo yako kwenye mitandao, especially kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook au whatever.
Ndio.
Wanaoposti kule vile vitu vingi sio uhalisia hasa wa Mtanzania. Kwa hiyo turudi kwa wazee wetu walikoanzia, tuangalie wameishia wapi, alafu tutumie teknolojia na elimu tulizozipata kwa sasa kuweza kuboresha hicho ambacho wazee wetu walikianzisha.
Sahihi kabisa.
Ase, mzee wangu nakushukuru sana na Mungu akubariki sana, nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana na nakushauri kwa kipindi hiki ambacho uko hapa, hii wilaya ina rasilimali nyingi, mashamba mengi.
Naam. Na nimeona. Yes.
Fika mahala na wewe ukaweka kitu hapa kabla hujahamishwa.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Asante.
Ase, maliza.